Ulipo, mimi ni Padre FABIAN NGEREJA, paroko wa Parokia Mtakatifu Josefina Bakhita Nyamanoro na msimamizi wa kitume wa Parokia Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Tarazo. Na hapa ni Tarazo. Unavyotazama haya ni maandalizi ya ufunguzi wa Grotto hii ya mama yetu Bikira Maria. Grotto hii tunaizindua leo tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka maadhimisho ya sherehe ya miaka 107 tangu mama yetu Bikira Maria atokee kule Fatima tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1917, na leo zinafika miaka 107. Na sisi tumeona kwamba katika sherehe hizi na ufunguzi huu tuweze kuweza kumpeleka mama katika pango hili, mtazamaji na msikilizaji wetu. Nikujuze machache tu, pango hili ama Grotto hili limepitiwa sana na mapadi wengi. Safari ya kuliandaa pango hili au Grotto hili imeanza na Padri John Nima Nzungu, alifanya na baadaye akapokelewa na Padri Ibrahim Ngasa na hatimaye akapokelewa na Padri John Nkwabe, na mimi ni Padri FABIAN NGEREJA ambaye sasa nami nimefika hapa kwa ajili ya kukamilisha kila ambacho wenzangu wamekianzisha, na tunakikamilisha kwa kumleta mama katika nyumba hii. Tumemaliza ujenzi na leo tutafungua kabisa Grotto hili. Upekee katika Grotto hili, mtazamaji wetu, upo kwamba Grotto hili pamoja na kuwa na sehemu ya mama yetu Bikira Maria, tunayo pango la Kristo Mteseka, na vile vile tutaona jinsi ambavyo mama yetu Bikira Maria ametupa ujumbe mzuri ambao utatusaidia kutafakari tuwapo katika maeneo haya. Sasa ninakukaribisha twende tukalitazame Grotto ndani yake jinsi lilivyoandaliwa tayari kwa ajili ya uzinduzi hapa leo hapa Tarazo. Lakini natumia nafasi nami kukukaribisha sasa uweze kuwa nasi katika uzinduzi huu, mtazamaji wetu. Maandalizi ya eneo hili kwa upande wa nje, mandhari yameshawekwa salama na vizuri kabisa, yamenakishiwa rangi za mama yetu Bikira Maria kama unavyokuona blue na nyeupe, na nitakueleza baadaye maana ya rangi hizi. Lakini tumeichukua hiyo dhana hiyo ya rangi hizi. Labda nikupe tu kifupi kuhusiana na rangi hizi. Kwa nini blue? Kwa nini kijani na hatimaye nyeupe? Rangi ya blue au blue bahari ambazo zinaweza zikatumika hapa, hizi rangi utaweza kuziona katika bahari, lakini katika anga. Bahari na anga zinaonyesha kwamba hazina mwisho. Mwisho vile vile katika bahari uweze kufika mwisho. Zinawakilisha za mama na uzuri wa mama yetu Bikira Maria hauna mwisho. Uzuri wa mama yetu Bikira Maria hauna mwisho. Lakini pia tutaona tumeweka na rangi za kijani, kijani kama kwenye vioo, lakini pia kijani kama mimea, ishara ya matumaini na uhai. Uwepo wa mama yetu Bikira Maria ni uwepo wa matumaini na uhai. Yeye ndiye amemleta mkombozi, ishara ya kutuletea uhai. Rangi nyeupe inaendelea kuonyesha usafi kamili wa mama yetu Bikira Maria. Ni mama asiye na doa, ni bikira daima. Mtazamaji, sasa unaweza kuja kutazama eneo hili ambalo sasa unaingia katika pango hili. Ni maandalizi ya ufunguzi wa hili Grotto ambalo yatafanyika leo jioni. Na kukaribisha sana naye msikilizaji na mtazamaji wetu uweze kushiriki. Hivi ndivyo unaweza kuingia kwenye pango hili ama Grotto la mama yetu Bikira Maria lilivyo katika utayari wake. Utaona rangi zinazoishamiri katika eneo hili. Zipo ni rangi za blue ama blue bahari, nyeupe, dhahabu. Unaweza kuziona kama hizo. Mtazamaji, mtu atakayefika kwenye Grotto hili atapata kuketi kama hivi, na watu karibu 30 wanaweza wakapata nafasi ya kuketi. Lakini pia wengine wanaweza kutumia eneo hili, ni eneo lina uwazi mkubwa, wanaweza kukaa na kupiga magoti na kusali kadiri ya walivyojipanga. Mtazamaji, utaona mahali ambapo mama yetu Bikira Maria amesimama. Haya ni mawe tumeanakshi na rangi ya dhahabu, ishara ya thamani kubwa alionayo mama yetu Bikira Maria. Lakini pia yamepambwa na rangi nyeupe, utakatifu na usafi kamili wa mama yetu Bikira Maria. Na utaona kwa juu hapa.
Mazuri ya mama hayana mwisho. Kwa hiyo kumbe mtu atakapofika hapa ataweza kuonja neema na baraka za Mungu. Sanamu ya mama yetu Bikira Maria ndio hiyo, lakini tumeweka pia rozari ambayo ina chini yake tumeona kuna msalaba. Tunaendelea kuchukua dhana hiyo kwamba alipo Kristo mama yake pia yupo, na utaona hii tumeweka katika vitendo zaidi kwamba chini yake hapa, kwa chini kule tutaenda kuona baadaye, ndipo lilipo pango ambalo yupo Kristo mteseka. Kwa hiyo mtazamaji, Grotto hili ina upekee sana na ni sehemu ambayo ina utulivu mkubwa kabisa. Mtu atakapoweza kufika kwa ataweza kujionea mandhari nzuri na kukaa na kutafakari vizuri sana. Tumeweka hii rozari imkumbushe ule wito wa mama yetu Bikira Maria aliyoutoa tarehe ya 13 ya mwezi wa 5 mwaka 1917 kule Fatima. Alisisitiza sana tusali rozari. Kwa hiyo ishara hii inaendelea kuwakumbusha watu tusali rozari, kama ambavyo baadaye tutaenda kuona maneno mbalimbali anayoyahusia mama yetu Bikira Maria. Kwa hiyo mtazamaji, unapotoka sasa utakutana na maneno haya Ave Maria. Karibuni sana waamini wote popote mlipo, mkifika hapa Mwanza mnaweza mkafika hapa Parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu mpate kukutana na Kristo mteseka, lakini pia mama yetu Bikira Maria, ili uweze kujipatia neema na baraka nyingi. Sasa mtazamaji, naomba nikupeleke, utaona ukuta ambao unazunguka eneo hili la Grotto. Ni ukuta ambao una maneno ya mama yetu Bikira Maria, ujumbe anaotoa Bikira Maria kwa watoto wake, ujumbe ambao unampa mtu kutafakari ili aweze kuzama katika sala. Ni ukuta ambao unazunguka Grotto hili, umepambwa na maneno ya mama yetu Bikira Maria, na chanzo cha maneno haya ni maandiko matakatifu, lakini pia chanzo kingine cha maneno haya ni maneno ya mama yetu Bikira Maria alipowatokea. Kwa utaona ujumbe aliotoa kule Fatima, tutaona ujumbe aliotoa kule Kibeho Rwanda, tutaona ujumbe aliotoa mahali sehemu mbalimbali alipotokea alitoa ujumbe. Kwa hiyo ujumbe huo tumeweka ili utusaidie kutafakari tunapokuwa na mama huyu. Haya ni maneno ya Bikira Maria kwa watoto wake. Mama Maria anasema, vumilieni mateso kwa ajili yenu na kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Ni ujumbe mzuri ambao mama yetu Bikira Maria anavyotuasa, pamoja na shida tulizonazo, changamoto tulizonazo, tuvumilie kwa ajili tu ya wokovu wetu na wokovu wa wanadamu wote. Mtazamaji, ni maneno mazuri ambayo mtu au atakayekuja kusali hapa ataweza kwanza kufarijika tu kuona mambo yatakayomsaidia kukaa na kutulia. Maneno haya atakalowaambia fanyeni. Mama yetu Bikira Maria anasema mimi ni mama wa neno. Maneno kama haya tutayaona alipowatokea wale watoto kule Kibeho. Ni maneno haya alisema nyina wa jambo, maana yake ni maneno haya, mimi ni mama wa neno. Lakini mama yetu Bikira Maria analeta ujumbe mzuri sana kwa mapadri, anasema waombeeni mapadri na kuwasaidia, kwa maana wana kazi ya kuwafikisha kwa Kristo. Badala ya kuwasema na kuwakejeli mapadri na kuwaona katika udhaifu wao, anasisitiza mama huyu, waombeeni hawa, wala msifanye dhiaka kwa sababu wana kazi kubwa ya kuwapeleka mbinguni ama kuwapeleka kwa Kristo. Anasema kuweni hodari katika imani. Mama yetu Bikira Maria anaona jinsi ambavyo kama kila mmoja wetu atakuwa hodari katika imani, itakuwa chanzo cha kukutana na Mungu na kumuona. Anasema salini rozari kila siku. Ujumbe wa mama huyu anaendelea kutuagiza katika maneno yake yatakayokuwa yanatupa tafakari ukiwa katika Grotto hili. Salini sana kwa ajili ya uongofu wa wakosefu. Anasema ombeeni roho za waamini marehemu toharani. Utaona ni ujumbe aliosisitiza sana kule Fatima, kuwakumbuka marehemu, na hakika ndio maana utaona ile ndo chanzo cha ile sala, e Yesu mwema, utusamehe dhambi zetu, kinge na moto wa milele, ongoze roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji huruma yako. Ndio chanzo cha kuwa na sala hiyo. Lakini pia tubuni bila kukawia na kuongoka. Tusikawie katika dhambi, tutubu. Anasema pia sitamtupa kamwe yeyote atakaye kuja kwangu. Mtazamaji, na haya yapo pia maneno ambayo mama yetu pasa kukubali mateso kwa ajili ya Kristo.
Anasema sitamwacha kamwe yeyote atakayekimbilia ulinzi na kuomba kwangu. Anasema tubuni ili msije mkaanguka katika dhambi, katika moto wa milele. Anasema hakuna mtu atakayeingia mbinguni bila msalaba. Lakini pia mama huyu ameweka maneno hapa, ombea kanisa daima, akijua kanisa lilivyo muhimu, lakini kanisa linavyowindwa. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuliombea kanisa. Uimara wa kanisa ndio uimara wetu. Nina uchungu na upendo mkubwa kwa kila roho. Mimi ni mama yenu, nitawasaidia, msiogope. Msikate tamaa, jipeni moyo, mtafika mbinguni. Kristo amekufa kwa ajili ya kila roho. Na hapa tunamalizia na ujumbe, Mama Maria ni mama wa wote. Maneno haya mtazamaji, yatakuwa sababu ya tafakari na kuzama katika tafakari ili uweze kuona na kuthamini neema ambazo mama yetu Bikira Maria anatuombea. Mtazamaji, nimekuambia kwamba upekee katika Grotto hili upo pia pango la Kristo mteseka. Unapoingia katika pango hili, nikujuze tu kwa nini tumetengeneza pango hili ama tumehusianisha. Tumeona historia mbalimbali za watakatifu. Wapo watakatifu ambao wameishi katika mapango, kama unaweza kuona Antonio wa Padua na watakatifu wengine waliishi katika mapango. Na katika mapango waliweza kukutana na Mungu, na hawa wamefuata. Ni sehemu ya utulivu, sehemu inayowapa kujikatalia na kuacha mambo ya dunia. Kwa hiyo tumeona hivi. Kwa hiyo hapo unapoingia katika pango hili ambalo ndani yake kuna Kristo mteseka, tunao msalaba wa Kristo wokovu wangu. Tukumbushwe kwamba ni haya haya ambayo mama yetu Bikira Maria anatuhamasisha kwamba tujitahidi kuvumilia mateso. Kwa hiyo kama nilivyokueleza mtazamaji, unapofika hapa katika hili Grotto lazima ufanye maandalizi ya kutosha, kwa sababu lazima ukubali kunyenyekea, kuacha ufahari wako na kujiweka mtupu kabisa ili ukutane na Kristo. Na utaona ni mazingira pia magumu, kwa hiyo lazima ushuke, lazima uiname. Ni ishara ya mateso ambayo na wewe unaweza kuyakubali kwa ajili ya Kristo. Pango ambalo unakutana na Kristo mteseka. Na ona kama unaweza kutazama hapo Kristo mteseka, mtu anaweza kuingia kwenye hili shimo akapata nafasi ya kutafakari, akapata nafasi ya kusali. Na tumeweza kuchukua lile tukio linaloadhimisha siku ya Ijumaa Kuu, watu waonane na Kristo mteseka, wokovu wetu aliyetukomboa kwa ishara hii. Na hapa ndipo nasi tunaweza kuleta matatizo yetu, shida zetu, tukamwachia. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana mtazamaji wetu ya kufika na kusali. Na eneo hili lina ukimya mkubwa, lina kufanya ujishushe, linakufanya uache fahari, kwa sababu linakuhitaji ukae katika hali ya kuteseka na kuacha ufahari. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana mtazamaji wetu, ambayo hakika utafika na kufaidika sana katika Grotto hili lenye pango la Kristo mteseka. Kwa hiyo nikukaribishe, uzinduzi tutaufanya leo. Misa itaadhimisha saa 10 kamili jioni hapa katika parokia Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu, Tarazo, Jimbo Kuu la Mwanza. Mimi ni Padre Fabian Ngeleja na kukaribisha sana. Tunategemea maadhimisho haya yatahudhuriwa na watu wengi wa mapadre, watawa na waamini wa rei kutoka parokia hii ya Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu, parokia jirani na watu mbalimbali, na wameshaonyesha wengi wako sasa safarini, wanafika kushiriki katika uzinduzi huu. Nawe mtazamaji ushiriki katika uzinduzi huu. Kwa nini tumeamua tuzindue katika tarehe hii ya kwa kweli sisi tunalenga tarehe hiyo ambayo mama yetu Bikira Maria aliwatokea kule Fatima, ambayo ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 5 1917, lakini kwa sababu ya kichungaji tumeona tuifanye leo Jumamosi hii ambayo tunao nafasi nzuri ya kuweza kushiriki tukio hilo kwa wingi wetu na kwa upekee kabisa. Natamani badala sasa ya Bikira Maria kutokea kule Fatima, leo anatokea hapa Tarazo. Kwa hiyo njoo nao ushiriki neema hizi na baraka hizi atakapotokea, tutakapoadhimisha misa hii, na hapa ndipo Grotto hili litafunguliwa tayari kwa ajili ya matumizi yako na ya kwangu, ili tuweze kukutana na Mungu tukiletwa na mama yetu Bikira Maria. Nakutakia maandalizi mema na ninakukaribisha kweli kabisa.